Nguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club, Simba nguvu moja, jana, leo, milele.
Na muhari gani na karibu sana hapo kwa kipindi cha Shabiki Kindakindaki, moja kati ya mahala ambapo tunakutana kwa ajili ya kupeana zile taarifa zihusuo klabu yako Wekundu wa Msimbazi kwa takribani juma zima, lakini pia hapo napata nafasi ya kuangalia ni nini kinafuata kwenye juma linalofuata, hususan kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikwambie tu kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kitamaliza mwaka kiwa nje ya jiji Dar es Salaam katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini vile vile pia kocha Joseph Omog tayari amerejea hapo Dar es Salaam kwa ajili ya kuendeleza kukinoa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ninayo mengi sana kuhusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikwambie tu kaa nami mpaka pale tamati ya kipindi hiki. Mimi ni Khalid Mhina, karibu sana.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwana Msimbazi, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwana Mkude, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Na kikosi chako cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinaendelea na mazoezi yake kujifua kwa ajili ya mitanange kadha wa kadha ambayo inaikabili mbele yake. Na juma lililopita kama tulivyoweza kuona, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kilikuwa kina mazoezi maalum kabisa kutoka kwenye fukwe za Coco Beach jijini Dar es Salaam, lakini vile vile pana mazoezi maalum kutoka kwenye gym za hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Polisi Messi. Hii yote ni kuhakikisha kwamba wachezaji wanakaa vizuri na kuhakikisha kwamba basi afya zao zinakuwa ni vizuri kuelekea kwenye mitanange ambayo inafuata mbele yetu. Mazoezi yote haya yalikuwa ni chini ya kocha msaidizi Masud Juma ambaye alihakikisha kwamba wachezaji wake wanakuwa vizuri zaidi. Lakini pia kwa upande wa pili, kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Joseph Omog tayari amerejea jijini Dar es Salaam kutokea kule nchini Cameroon ambapo alikuwa na mapumziko mafupi kabla kurejea na kwa ajili ya kuendelea na mazoezi na michuano mingine ambayo inakabili mbele yake. Joseph Omog tayari amerejea na tayari sasa hivi anaendelea kukinoa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kilikuwa kinakabiliwa na mchanange wa dhidi ya Ndanda, mchezo ambao utapigwa nje ya jijini Dar es Salaam kule mkoani Mtwara.
Simba, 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 Simba.
Na mtazamaji wa Shabiki Kindakindaki, nikwambie tu juma lililopita kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki, wanachama pamoja na uongozi kwa ujumla, tulipata pigo kubwa sana baada ya kuondokewa na shabiki mkubwa, shabiki namba moja, shabiki kindakindaki kabisa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Bifi Kambi. Alikutwa na mauti katika juma lililopita na tayari mwili wake umeshapumzishwa. Tuzidi tu kumwombea roho yake ilazwe mahala pema peponi. Amina. Hapa nakusogezea kipande kidogo tu cha Bifi Kambi, shabiki wetu mkubwa sana wa Simba, akijaribu tu wakati anajaribu kubishana na mshabiki mwenzake mtani Yanga. Hebu tutazama hichi kipande cha marehemu alafu tutarejea kwa ajili ya kuendelea na kipindi hiki.
Kwa sababu wewe mke wangu, nimekupiga 6, nimekupiga 5, nimekupiga 4, nimekupiga 3 mpaka tunakuita 4-4.
Ah, mke wako toka lini? Eh. Hivi ngoja kwa vitu zenu unajua nyewe mnaongeaga sana vitendo hamna.
Vitendo tunavyo. Umerudisha lini 5?
Ah, hizo tano subiri.
Niambie.
Hizo tano subiri tarehe 18 zinarudi.
Usubutu, umeshindwa kurudisha 6, kurudisha 5 wakati Lage yupo.
Hizo tano sikiliza. Sasa ngoja nikwambie.
Timu mbovu, utarudisha 5 sasa hivi mwaka wangapi?
Sikiliza, sisi hatumjui Rage, hatumjui rais wenu. Ila ninachokuambia hivi, subiria tarehe 18.
Anasema hivi, tumekupiga 6, umeshindwa kurudisha.
Hizo 6, hizo 7, hizo 8 zinarudi tarehe 18.
Nimekupiga 5, umeshindwa. Nimekupiga 4, mpaka unaitwa 4-4.
Na sikiliza nikwambie, na mna bahati nyie tarehe 12 kutokana na majeruhi wenu.
Wewe ni mke wetu. Wewe
Taifa sasa hiyo tarehe 18 mtatukoma.
sisi huwezi kutamba kwetu, wewe ni mke wetu.
Nakwambia nyie tarehe 18 nyie.
Mimi nakuuliza swali moja, hata tarehe 18 nakuuliza swali moja. Uliwahi kucheza ligi bila kufungwa? Mwaka gani niambie?
Na nani? Na nani?
Mwaka wote umechukua ubingwa bila kufungwa?
Hatushacheza.
Haujawahi kuchukua ubingwa.
Naam, huyo alikuwa ni shabiki wa Simba Bifi Kambi, moja kati ya mashabiki ambao walikuwa karibu sana na timu, mara kadha, mara nyingi walikuwa wakitembea na timu popote pale anapokuwepo. Lakini pia msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Haji Manara wakati mwingine alikuwa anasema Ni mmoja kati ya mashabiki ambao walikuwa wakimpigia simu na wakimuuliza kutaka kufahamu ni nini kitu ambacho kinaendelea kwenye klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hakika klabu ya Simba itazidi kumkumbuka kwa mazuri aliyokuwa akiyafanya kwa klabu yake, na tuzidi kumwombea. Tukumbuke kwamba kila nafsi itaonja umauti, alazwe mahali pema peponi, na sisi tuzidi kuomba inshallah Mwenyezi Mungu atupunguzie na amuondolee balaa marehemu. Tukirejea hapa jijini Dar es Salaam, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinatarajia kumaliza mwaka kwa mchezo wake wa mwisho ambao utapigwa nje ya jiji la Dar es Salaam. Tukumbuke kwamba Simba Sports Club itacheza mchezo wa mwisho dhidi ya Ndanda kabla ya kumaliza mwaka huu 2017, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Nangwanda sijaona kule mkoani Mtwara. Kikosi cha Simba tukumbuke pia kinashikilia ama kinakaa juu kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara ikifuatiwa na klabu ya Yanga. Tupate kutazama mchezo wa mwisho kati ya Simba na Ndanda FC ulikuwaje.
Kwa mashaka mashaka pale mbele.
Nafasi nyingine kwa Simba, Mzamiru wanapata goli Simba dakika 63. Mzamiru Yasini alianzia benchi akaingia, anaendelea kudhihirisha ubora wake na sasa anaiandikia Simba goli la kuongoza dakika 63. Mzamiru Yassin, na hilo ni goli lake la tano la msimu huu.
Mzamiru Yasini ni moja kati ya washambuliaji ambao wamekuwa wakiwa na wepesi wa kutumia matukio ambayo yanapatikana kwenye eneo la hatari.
Pama Mkude Ndemla, Mzamiru, nafasi bado nyingine tena, goli la pili. Mohamed Ibrahim, Mohamed Ibrahim anaiandikia Simba goli la pili, goli la pili kwa Simba. Shamra shamra, shangwe, hoi hoi, vifijo, nderemo, bashasha usoni kwa mashabiki wa Simba.
Na kuelekea mwisho wa mwaka na kwenye kipindi hiki cha msimu wa sikukuu nyingi sana, kwa niaba ya wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Shiza Ramadhani Haya Kichuya amechukua nafasi hii kwa ajili ya kuwatakia heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya mashabiki wa Simba, wanachama na watu wote wanaoiunga mkono klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hapa nchini Tanzania kwingineko Afrika. Heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Shiza Ramadhani Kichuya hapa anachukua nafasi kwa ajili ya kuwatakia sikukuu njema.
Sheza Ramadhani Kichuya ya haya, naomba niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya wapenzi wote wa mpira na ambao sio wa mpira.
Huyo ni Shiza Ramadhani Kichuya na akitoa salamu zake kwa niaba ya wachezaji. Lakini kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba, technical bench la ufundi, tunaye hapa manager wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Bwana Richard Robert, naye akituma salamu ama akiwatakia heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya wapenzi wa soka, mashabiki wa Simba na wanachama popote pale ambapo wanatutazama sasa hivi.
Naitwa Richard Robert, meneja wa timu ya Simba Sports Club. Kwa niaba ya timu yetu nzima, coaches, benchi lote la ufundi, wachezaji wetu na wapenzi wa soka wa Simba na wapenzi wa soka kwa ujumla nchini Tanzania, tunawatakia wanamichezo wote hususan wapenzi wa timu ya Simba Christmas njema na mwaka mpya mwema kabisa ulio na heri na fanaka tele.
Na huyo alikuwa ni manager Richard Robert kwa niaba ya uongozi na benchi la ufundi. Lakini Shabiki Kindakindaki, moja kati ya maudhui yake ni kupita mtaani kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa Simba ambao wanatamani nao kusikika ama kutoa maoni yao kupitia kwa kipindi hiki. Na safari hii tumeweza kuzungumza na mashabiki wa Simba wakizungumzia kwenye kipindi hiki cha mwaka 2017 ni mchezo gani pengine wao hawataweza kusahau kwenye kichwa chao, lakini pia wamechukua nafasi hii kutakia sikukuu njema ya Christmas na mwaka mpya. Tuwatazame mashabiki.
Mimi mechi mwaka 2017 kwenda 2018, mechi tafu kabisa ambayo nilipenda mimi ni mechi Simba na Njombe. Unaona hiyo? Kwa sababu Simba na Njombe hata kocha wetu sabu yake alifanya vizuri na tulicheza vizuri sana, ambapo ndio mechi imenifurahisha sana mimi tuliocheza pale uwanja nafikiri ni wa Taifa ule. Uwanja wa Taifa. Unaona tulishinda. Uwanja wa Uhuru tulishinda bao 4. Unaona, yaani Simba ilicheza vizuri sana. Hiyo yani nilifurahi sana siku hata mwalimu wetu alifanya sabu niliyoipenda.
Sababu Simba, sisi kama Simba, yani mashindano ya kimataifa tuko mbele zaidi na tunafahamika Afrika nzima. Kwa hiyo nina imani katika mwaka huu tutafika mbali na tunaweza kufika hata fainali kama tulivyofika mwaka 93. Ni mwaka 93 wakati Simba alivyocheza na Stella Artois Abidjan Ivory Coast ambao tumefika fainali. Na vile vile Watanzania hawajawahi kuona kombe la Kafu ila wamelionea hapa Dar es Salaam Tanzania kwa sababu ya Simba.
Mimi ilivyonipa kwamba hamasa sana nimekuwa mechi Simba na Mbao.
Kwa stani mpaka half time sisi tushakuwa tushafungwa bao zetu mbili, lakini kutokana kwa uwezo wetu tuliotumia wana Simba tulicheza kwa hali na mali, wachezaji kweli wamepata hamasa kwa kocha Omogi, ikawa kwamba Simba ikarudisha kipindi cha pili, tukawa na morali sana, tukasawazisha mabao mawili na tukaongeza tukapata na ushindi.
Mashabiki wa Simba, kitu cha kwanza mwaka 2017 kuendea 2018, kwa sasa hivi tunaingia awamu ya pili. Unaona, napendezewa kabisa. Ninachoomba mimi kwamba ushirikiano, tuwe kitu kimoja na tushikamane. Alafu mechi zote zinazokuja sasa hivi sio kutoa sare wala kufungwa, ni kushinda tu. Kila mechi inakuja ni kushinda tu. Simba irudi kwenye hadhi yake na tutatoka tuchukue ubingwa. Mwaka huu sio ubingwa tu, tutafanya makubwa hata mechi za kimataifa. Huyo Jibuti atafungwa hapa na hajafungwa nyumbani kwake. Yaani iwe isiwe, Jibuti atafungwa hapa na atafungwa nyumbani kwake. Na Yanga pia mechi inayofuata anakufa vile vile.
Nawatakia kila la heri washabiki wa Simba, wanachama wa Simba, viongozi wa Simba, heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Tushirikiane, tuwe wamoja. Naamini raundi ya pili itakapoanza basi tufike mbali.
Sana wanachama wenzangu wa kereketwa wenzangu na wanachama wa Simba wote, tunaomba Krismasi njema na tumalize mwaka mpya vizuri sana.
Ninawatakia heri na fanaka wachezaji, viongozi pamoja na wafadhili ambao wanajitokeza kutusaidia sisi Simba. Wote nawatakia heri ya Krismasi njema na mwaka mpya.
Naam, sana. Asante sana mashabiki wa Simba. Na kwa namna ya pekee kabisa nipende kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kuwashukuru nyie mashabiki wa Simba, nyie wanachama na nyie ambao mlikuwa mkitufuatilia tangu tumeanza mwaka huu 2017 mpaka tunafikia hapa, tunaelekea tamati ya kumaliza mwaka huu. Nyie mmekuwa mmoja kati ya familia kubwa sana ya Simba App na moja kati ya familia kubwa sana ya watu ambao mlikuwa mkituunga mkono kupitia kwa mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kwa niaba ya watu wote ambao wanaandaa kipindi hiki, niwatakieni tu heri ya Christmas na mwaka mpya. Lakini niwaambie tu tuzidi kuungana mkono mwakani panapo majaliwa mwaka 2018, tutahakikisha kwamba tunazidi kuboresha na kuletea vitu vizuri zaidi ili kwenda na kasi na matakwa yenu nyie mashabiki wa Simba ambao pia mmetufuatilia kupitia mitandao yetu hii ya kijamii. Langu jina ni Khalid Mhina, nikwambie tukutane tena Januari panapo majaliwa. Kwa heri.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki.